Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Leo katika somo letu la kalenda tunalipata kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Charles Mwaikole, mchungaji kutoka kanisa la Moravian jimbo la Rukwa, eneo la Mission Katavi. Na kwa neema ya Mungu leo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kutoa neno na kutafakari kwa pamoja juu ya masomo ya kila siku ya kiongozi kalenda ya kanisa la Moravian Tanzania na duniani kwa ujumla. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya uaminifu wako na baraka zako. Tunaomba useme nasi katika neno hili ili Bwana tupate kukutumikia kwa uaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Luka sura ya 6 mstari wa 45 inasema, kwa kuwa kinywa chake huyanena ya ujazayo moyo wake. Mara kwa mara, mara nyingi kuna chuki ndani yake. Mtu anayewadharau wengine mara nyingi anaweza kuwa na kiburi ndani yake. Wapendwa katika Bwana, kwa hiyo kama tunataka kubadilisha jamii, hatupaswi kubadilisha maneno yake, bali tunapaswa kubadilisha mioyo ya watu. Na ndiyo kazi tuliyoitiwa kama watumishi wa Mungu, ni kuleta mabadiliko ya mioyo ndani ya watu. Hili ni tatizo kubwa katika jamii. Hili ni tatizo katika jamii. Mioyo ya watu inapokengeuka, inatakiwa kwanza iponywe kwa maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya chuki yanaweza kuzaa mgawanyiko katika jamii na katika kanisa, kwa sababu Mithali 16 mstari wa 28 unatukumbusha kwamba mtu mpotovu hupanda ugomvi na mchongezi huwatenga rafiki. Hili ni tatizo kubwa katika jamii. Maneno ya uchochezi yanaweza kutenganisha waume kwa wake, yanavunja ndoa, wazazi na watoto wanatengana, ndugu na ndugu wanaingia kwenye ugomvi, viongozi na wananchi wanasambaratishana, makundi mbalimbali ya kijamii yanabomoka. Mara nyingi mtu anayesambaza habari za wengine husema mimi nimeambiwa tu. Lakini swali ni kwa nini uliamua kuisambaza? Kabla ya kusambaza jambo tunapaswa kujiuliza, je, ni kweli? Je, ni lazima lisemwe? Je, litamsaidia mtu? Je, litajenga amani? Je, ningependa jambo hili lisemwe kuhusu mimi? Kwa hiyo tunatakiwa kujiuliza kabla ya kusema. Vinywa vyetu vimesema na kumwaga sumu kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Jamii inahitaji watu wanaotumia maneno kuijenga. Na watumishi wa Mungu tumeinuliwa, Mungu ametuita kwenye jamii ili tupate kuijenga, si kuibomoa. Ili kupata kujenga umoja, si kujenga utenganisho, si kujenga mgogoro, bali kuleta amani kwenye jamii. Kwa hiyo tunachokitoa kinaweza kunajisi hata utukufu wa Mungu kwenye jamii. Jamii inahitaji watu wanaotumia maneno kujenga. Sawa sana Mtume Paulo anavyoeleza katika waraka wake kwa Waefeso sura 4 mstari wa 29. Neno lolote lililoovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wasikiao. Hili ni kanuni muhimu sana kwa Mkristo. Tunapozungumza na watu, tusitumie maneno ya kudhalilisha, tutumie maneno ya kuwainua hata wanapokuwa wamevunjika. Ndio maana Yesu anasema kinacholeta unajisi si kitu kinachomwingia mtu, bali kinachomtoka. Kilichotoka ndicho kimeharibu kanisa, ndicho kimesambaratisha mataifa, ndicho kimesambaratisha hata jamii inayotuzunguka. Tujiulize kila siku ninaposema neno, linajenga au kubomoa? Linachafua hali ya hewa au linaleta amani? Mungu atusaidie siku zote kujitafakari.
Tunakuja kuangalia mfano wa Abigaili. Maneno yanaweza kuzaa janga, kuzuia janga. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 25, huyu mama Abigaili, mke wa Nabali, alimnusuru familia yake kwa kutumia maneno ya hekima pale ambapo mume wake alikwisha kumchokoza mfalme na mfalme aliamua kuua familia. Ndipo anapochukua hatua ya kwenda kupata upatanisho na zawadi. Yale maneno aliyoyasema yule mama ya hekima yaliweza kutuliza hasira za mfalme. Katika jamii yetu tunahitaji akina Abigaili wengi ambao maneno yao yatakapotoka ndani ya mioyo yao yataleta amani, hayataleta uchochezi wa ugomvi, bali yataachilia amani na utulivu. Tunapokutana na migogoro katika familia, katika kanisa na jamii, tusiongeze mafuta kwenye moto. Tuwe watu wa kupatanisha na kusikiliza kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine mitandao ya kijamii tunapoimeza ndani ya mioyo yetu inachafua nafsi zetu. Wakati mwingine imetumika kuleta uchochezi, lakini ipo kwa ajili ya kujenga jamii. Inaweza kutumika kujenga jamii ikaleta tija na amani. Leo maneno hayatoki kinywani pekee, yanatoka pia kwenye simu zetu. Unachokiandika kinatoa ulichokibeba ndani ya moyo. Hata kwenye simu tunapaswa kukumbuka kwamba hata kama hatujasema sauti, kile tunachoandika kinaweza kuonyesha hali ya mioyo yetu. Kabla ya kutuma ujumbe, picha au taarifa, jiulize, Yesu angefurahia ujumbe huu? Kama jibu ni hapana, ni bora usibonyeze kitufe cha kutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nafasi tulizo nazo, tulichokibeba ndani yetu, kinachotoka, je, kinajenga au kinabomoa? Kanisa linapaswa kuwa chanzo cha maneno ya upatanisho. Viongozi wa kanisa wanapaswa kuwa chanzo cha maneno cha upatanisho kwenye jamii, sio chanzo cha migawanyiko. Kanisa liwe na wajibu mkubwa katika jamii. Yesu anasema katika Mathayo 5 mstari wa 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kanisa lisitumie ulimi kuongeza migogoro katika jamii. Kanisa linapaswa kuwa mahali ambapo watu wanajifunza kusamehe, kusikilizana, kuvumiliana, kusema ukweli kwa upendo na kuheshimiana, kupatanisha waliogombana. Kama jamii imegawanyika, kanisa linapaswa kuwa daraja au ukuta wa kuleta amani na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa tukitaka jamii inayobadilika lazima tuanze kwanza, mabadiliko yaanzie moyoni. Zaburi ya 51 mstari wa 10 nasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Hii ndilo ombi tunalolihitaji sana. Moyo ukijaa chuki, kinywa kitatoa chuki. Moyo ukijaa wivu, kinywa kitatoa wivu. Moyo ukijaa kiburi, kinywa kitatoa kiburi. Lakini hayo, moyo ukijaa Kristo, kinywa kitatoa upendo, neema na kweli. Tujifunze kubeba neema ya Kristo. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Tufundishe kuwa na moyo uliojaa Kristo, ili Bwana kinywa chetu kiachilie uponyaji, kiachilie amani, kiachilie ushindi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.